Juma ni kijana wa miaka 26, anaishi Bagamoyo, karibu na bahari. Maisha yake ni magumu, huuza samaki mchana, hulala njaa usiku. Kila siku hutazama majumba ya kifahari akijiuliza, kwa nini mimi? Usiku mmoja, Juma anakutana na mzee wa ajabu karibu na magofu ya kale ya Bagamoyo. Mzee huyo ana macho mekundu yanayong'aa gizani na fimbo ya ajabu mkononi. Mzee anamvisha Juma pete ya dhahabu yenye alama za ajabu. Anamwambia, "Pete hii itakupa utajiri, lakini kila zawadi ina gharama." Asubuhi yake, Juma anapoamka, anashangaa kuona chumba chake kimejaa fedha za noti nyekundu za Kitanzania. Pete inang'aa mkononi mwake. Ndani ya wiki moja, Juma anakuwa tajiri mkubwa Bagamoyo. Ananunua gari la kifahari, nyumba kubwa karibu na bahari, na kila mtu anaanza kumwogopa na kumheshimu. Usiku wa manane, Juma anasikia sauti kutoka kwenye pete. "Utajiri huu si wako bure." Ndoto mbaya zinaanza, anaona damu, giza na mzee yule akicheka. Juma anagundua kuwa kila mtu anayemwonea wivu anaanza kuanguka. Wengine wanaumwa, wengine wanapotea. Anaanza kujiuliza, je, utajiri huu unahitaji kafara? Juma anarudi kwenye magofu ya Bagamoyo usiku. Anaamua kuvua pete na kuirusha baharini. Bahari inanguruma, nuru kali inatoweka na maisha mapya yanaanza.